Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba timu ya Yanga Sports Club siku ya jana ilicheza michezo na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na mchezo huo ikawa imepoteza. Sasa baada ya Yanga kupoteza ni kwamba kuna taarifa ya kwamba wapo wachezaji wa kimataifa ndani ya timu ya Yanga wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12, na katika kipindi hicho kuna baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa na kuna wachezaji ambao moja kwa moja wanatemwa. Na kama tunavyofahamu kwamba timu mbalimbali katika kipindi hiki ndo zinaangalia wachezaji ambao performance zao ni mbovu, basi wataweza kuachana nao katika kipindi cha dirisha dogo la usajili na kufanya maboresho katika vikosi vyao kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu. Lakini ungwe ya pili, michezo mingi ya kumalizia ungwe wa kwanza inaendelea kumalizika kuelekea ungwe ya pili, yani mzunguko wa kwanza wa michezo 15 timu nyingi zinaenda kutamatisha kisha kwenda mzunguko wa pili wa michezo mingine 15. Yanga bado ndio vinara wa ligi kuu, lakini kufungwa na EF imekuwa ni jambo ambalo limefanya Yanga waanze mabadiliko mapema, japo ripoti ya kocha Nasreddine Nabi ilifika mapema kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao watatemwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Hapa asilimia kubwa wametazama wachezaji wa kimataifa. Nitakutajia orodha ya wachezaji wanne wa kimataifa ambao Yanga Sports Club wanaenda kuwatema katika kipindi hicho, kisha na baadhi ya wachezaji wazawa, lakini asilimia kubwa hii imebezi zaidi wachezaji wa kigeni ambao watatemwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ni Joel Lomalisa Mutambala. Joel Lomalisa Mutambala alisajiliwa kwa ajili ya kuja kutibu tatizo lililoko katika eneo la safu ya ulinzi, hasa eneo la mbavu ya kushoto, lakini imekuwa ndivyo sivyo, hajawa na msaada mkubwa kama vile ambavyo ilitarajiwa, na kwa sasa anacheza ni kwa sababu ya kukosekana kwa Djuma Shabani ambaye huwa anacheza kama beki namba 2. Kukosekana kwa Djuma Shabani ambaye anacheza kama beki namba 2 na inalazimu Yanga Sports Club amtumie Joel Lomalisa kama namba 3 huku Kibwana Shomari akicheza namba 2, basi imekuwa inafanya Joel Lomalisa anapata nafasi. Lakini kama Djuma Shabani akiwa amerejea uwanjani, basi namba 3 anatumika mchezaji ambaye sio namba 3 asilia ambaye ni Kibwana Shomari, na anakuwa ana mchango mkubwa. So hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba Yanga walitumia nguvu kubwa kumsajili Joel Lomalisa Mutambala, lakini hajafit katika kile ambacho alitarajia. Mchezaji mwingine ni Gael Bigirimana, mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka Top League, alitoka kwenye ligi ya Ireland, amewahi kupita Newcastle, lakini amekuwa sio chaguo la kwanza kwa kocha. Amekuwa haonyeshi uwezo kulingana na status ambayo alitajwa nayo wakati akijiunga na Yanga katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili msimu 2022 2023. So Gael Bigirimana naye atatemwa, na nitakutajia ni wapi ambao atakuja kusajiliwa kwa mbadala wake. Yes, kwa Gael Bigirimana taarifa zilizopo, mchezaji ambaye atakuja kucheza katika nafasi yake ni mchezaji kutokea katika taifa la Uganda, anaitwa Bobo C. Byaruhanga Rugaba Bobo C ndo anakuja kurithi nafasi yake. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atatemwa na Yanga ni Tuisila Kisinda. Taarifa zilizopo ni kwamba Tuisila amerejea, lakini sio yule Tuisila ambaye aliondoka Yanga na kwenda Berkane. Yaani uwezo wake wanadai kwamba umeshuka kwa kiwango kikubwa. So Tuisila Kisinda naye ataondoka Yanga, na anayedaiwa kuja kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda ndani ya Yanga kwamba atakaye kuja kurithi nafasi yake moja kwa moja anatajwa kuwa ni mchezaji anaitwa Dario da Silva. Dario da Silva ndiye anatajwa kuja kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda ndani ya timu ya Yanga. Taarifa zilizopo ndo hizo kwamba Dario da Silva atakuja kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda akitokea Singida Big Stars. Ni mchezaji mwenye uraia wa Brazil. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakuja kujiunga na Yanga huku nikimtaja anayetemwa ni Heritier Ebenezer Makambo. Taarifa zilizopo inadaiwa kwamba Heritier Ebenezer Makambo, kwanza tukiachana na majeraha ambayo yanamsumbua kwa sasa yanayomweka nje ya dimba, inadaiwa naye katika dirisha dogo la usajili atatemwa, na mchezaji ambaye anakuja kuziba nafasi yake ni Sesa Robi Manzoki ambaye kwa sasa yuko China kwa usajili wa muda mfupi, yani miezi 4, ambapo mwezi wa 12 anamaliza mkataba wake, na Yanga tayari washazungumza na mchezaji huyo na washakubaliana karibia kila kitu. Anakuja Yanga kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Fiston Kalala Mayele. So Makambo ataondoka na kumpisha Sesa Robi Manzoki. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kimataifa wa Yanga ambao watatemwa dirisha dogo la usajili, lakini pia na wale ambao tayari taarifa zilizopo watasajiliwa ku gap nafasi hizi zitakazoachwa wazi. Kwa nini eneo la mchezaji ambaye ni Gael Bigirimana ambaye ni Jairo Marisa Mtambala sijamtaja mchezaji ambaye atakuja kukava nafasi yake kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa? Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji Yacouba Songne naye atarejeshwa kikosini. So Jairo Marisa Mtambala atampisha mchezaji huyu Yacouba Songne ambaye atarejea kikosini baada ya dirisha dogo la usajili. Hizo ndo taarifa kubwa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na dirisha dogo la usajili. Utakuwa na maoni yapi katika habari hii? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. Asante.